Matatizo ya figo ni miongoni mwa magonjwa mengi yanayowatatiza baadhi ya Watanzania hapa nchini, suala ambalo limesababisha kuongezeka kwa umuhimu wa mahitaji ya figo au kipenda dialysis, ambayo ni ghali mno, hali inayowalemea wagonjwa wengi. Leo ninawaletea binti ambaye amekutana na changamoto ya ugonjwa huo, Teofrida Crispine, mgonjwa ambaye amekuwa akipokea matibabu ya figo kwa muda wa miezi 9 sasa. Matumaini yake yanataka kupotea.
Niliumwa ghafla, alafu nikaanza kuvimba mwili mzima. Basi nikaa nimehamishwa kutoka Ifisi kupelekwa rufaa Mbeya, ndio walikoniambia kwamba nina tatizo la figo.
Gharama anazotumia kwa sasa kwenye matibabu zinamsababisha Teofrida kukata tamaa,
ambayo kwa siku walikuwa wanalipa 200,000 kwa siku, yani kwa session, na kwa wiki nilikuwa naingia dialysis mara 3, lakini siwezi kupata hizo gharama za kufanya hayo matibabu, kwa maana yake natumia figo ya bandia ambayo ndo mashine.
Kwa huzuni kubwa, Teofrida anaomba msaada kwa Watanzania na viongozi mbalimbali, kwa yeyote atakayeguswa kuweza kumsaidia ili apate fedha kwa ajili ya upasuaji wa kuwekewa figo nyingine.
Yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia niweze kufanya hiyo operation ili nami niweze kuokoa maisha yangu, japo kwa changamoto inakuja kwenye gharama.
Nimemtafuta daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Octavian Kasanga ambaye anamhudumia binti huyo. Anaeleza tatizo la binti huyo na mahitaji yake kwa sasa.
Hivyo basi tatizo lake linaweza likawa limesababishwa na ule uchafu ulioanzia kwenye kizazi, inaitwa nephron kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo hivi vinakuwa vyote vimeharibiwa katika figo zote mbili, hivyo kumfanya mgonjwa kubadilishiwa figo, tunaita kupandikizwa figo.
Hisia za uchungu walizonazo wazazi wa Teofrida hapa wanazionyesha.
Kama kuna uwezekano niweze kupewa mkopo wa aina yoyote wa kumsaidia mtoto wangu.
Tumehangaika sana.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.